Halo Bwana Muli, habari gani ndugu yangu?
Hello. Yes. Niko salama sana.
Nakupigia kutoka Radio Jambo, mimi naitwa Ghost.
Yes.
Sasa Bwana Muli, kwa nini unataka kujiua ndugu yangu?
Yeah. Bwana Ghost,
Yes.
ni huyo mimi nampenda sana. Venye nampenda nikifikiria venye ako mbali na mimi nahuzunika sana kwa moyo wangu. Nilikuwa nataka tu niombe msamaha kama itawezekana arudi.
Ulifanya nini Bwana Muli?
Tulikuwa tunaishi na yeye tu, kwa nilimtoa kazi na alikuwa anafanya kazi anasaidia wazazi wake. Sasa mimi venye nilimtoa kazi nikakuja kuishi na yeye, ikawa sasa kazi yangu nayo ikaisha mahali nilikuwa nafanya.
Kwa nini ulimtoa kazi?
Kwa sasa nilikuwa sasa nataka kumuoa, kwa sababu alikuwa mbali na mimi.
Okay.
Sasa venye alikuja ikawa mwisho wa mwezi imefika, hakuna kitu kimetuma nyumbani. Sasa wazazi wake akamwambia kwanza arudi nyumbani, inaonekana mimi sijajipanga.
Okay.
Then babake alikuwa mgonjwa. Sasa mamake akamwambia kwa uzima babake alikuwa mgonjwa, aende nyumbani amsaidie kazi kwa sababu babake ni mgonjwa. Sasa after that mimi nikiongea na yeye ananiambia tunarudi, simuoni, nikimpigia simu anaongea tu, lakini yani hakuna ile uhusiano ile mzuri kuongea na yeye.
Na huyu Mary mmeoana
Yeah, tulikuwa tunaishi na yeye for 5 months.
5 months.
Yeah.
Sasa hiyo ni ndoa ndugu yangu.
Ndio tu Bwana Ghost. Inaanza mambo tu huwa inaanza tu hivyo.
Hata sheria za Kenya bwana, at least 6 months ndio mtu anakuwa wako. Sasa 5 months na unataka kujiua juu ya 5 months.
We were just heading to ni venye tu nataka tu kumuomba.
Una miaka mingapi Bwana Muli?
25.
25. Na mke wako?
26.
26.
Yeah.
Ana mwaka, amekuzidi na mwaka mmoja.
Tuseme tu ni miezi, hajafikia 26. Tuseme tu ni miezi yenye imeshinda tunayo.
Na hii uhusiano ni 5 months only.
Yeah.
Mara ya mwisho mmeongea ni lini?
Tuliongea juzi, lakini hiyo juzi sasa ndo tulikosana kabisa. Kwa nilimpigia simu akaniambia sijui ako kichakani anatafuta kuni. Na mimi tu nikaanza kumwambia sijui nenda, najua tu kuna wanaume huko unalala na huko tu vichakani. Hivyo tu hivyo tu tukakosana tu na yeye kabisa. Hadi akani block list simpati. Nikijaribu kumpigia na simu mtu mwingine akishika akijua ni mimi anakata.
Sasa wewe mwanadada anachukua kuni, wewe unasema yuko na mtu pale kwenye msitu.
Nilijipata tu Bwana Ghost nimesema.
Ni hasira eh?
Eh.
Haya, subiri hapo, acha niende kwa habari za saa 2:30 alafu baadaye nitajaribu kumtafuta huyu Mary tuone kama mnaweza patanishwa, sawa?
Okay.
Ehe, uko fiti?
Eh, niko fiti.
Mi pia niko poa. Mi naitwa Ghost Mulee kutoka Radio Jambo. Ushawahi kusikia Radio Jambo?
Eh.
Unajua kitengo cha patanisho Mary?
Eh.
Wewe ndio nataka nikupatanishe leo.
Na nani?
Unajua huyu bwana anaitwa Muli?
Nani?
Muli Benson.
Ken.
Eh.
Eh, najua.
Nini ilifanyika? Anasema alikukosea sana. Nini ilifanyika Mary?
Matusi.
Matusi.
Eh.
Ilikuwaje kwani?
Sasa tulikuwa tunaishi na yeye huko Nairobi.
Ongeza sasa sauti kidogo, weka simu mdomoni tafadhali.
Eh, tulikuwa tunaishi na huko Nairobi nikiwa na yeye.
Ehe.
Alafu nikamwambia mzazi yangu mmoja, babangu ni mgonjwa, nikaenda nyumbani.
Okay.
Alafu nikikuja huku nyumbani nikawa nimemaliza wiki moja sasa. Alafu nikimwambia naenda mahali kama soko, ananiambia naenda kukutana na wanaume na huko.
Ah, kwa hivyo ni wivu, ako na wivu.
Eh.
Ehe, alafu tena mambo ingine.
Eh?
Alafu mambo ingine tena anasema kwa sababu baada ya pale kuna siku ulienda kutafuta kuni ukimwambia anasema tuko na wanaume ukakasirika sana eh?
Eh. Eh, kuna siku nilienda kutafuta kuni alafu akasema naenda kukutana na mwanaume na huko, akanitusi sana.
Okay, lakini amesema kwamba anataka kukuomba msamaha, yuko hapa. Bwana Benson.
Eh.
Yes.
Eh.
Haya, zungumza na Mary na uongeze na upaze sauti tafadhali.
Eh?
Hello Mary.
Hello?
Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi Mary, ningependa tu nikuombe msamaha kwa yale yote nilikufanyia.
Eh.
Kwa sababu mimi bado nakupenda tafadhali. Najua nilikosa nikakutusi venye niko na wivu, kuamini kila kitu, lakini kwa nao nimehuzunika sana moyoni mwangu. Nilikuwa nataka tu nikuombe msamaha tafadhali. Kama inawezekana tu nisamehe na urudi tu tafadhali tuishi.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Ilikuwa tu ile wivu tu na ilikuwa tu hasira, nikasikia tu nishakutusi, lakini kwa hayo yote tu nimekaa chini nimejuta kabisa. Na regret kwa hayo yote nilifanya. Ningependa tu nikombe msamaha tafadhali. Unisamehe tu tafadhali, naomba.
Hapo ongea sikusikii vizuri.
Nakwambia ilikuwa tu ile hasira, mimi tu niliongea tu na hasira na ile wivu tu, unaenda mahali naona tu ni kama unaenda mahali fulani, lakini kwa hiyo yote tu nimekaa chini baada ya kukutusi, naomba tu unisamehe.
Unajua wewe unanichukua kama mtoto.
Si mama ati uko mtoto, lakini tu nitarekebisha tu, nimeamua nitarekebisha.
Sasa unashindianga tu ndivyo kusema hivyo, utarekebisha, utarekebisha, utarekebisha mpaka mwaka gani?
Nimeamua sasa, for the last chance, tafadhali naomba. Ilikuwa itakuwa tu mara yangu ya mwisho tafadhali.
Si mara ya mwisho.
Yeah. Nitarekebisha kabisa.
Unashindianga kwamba msamaha wewe.
Mary, Mary, kwani huyu jamaa amekuwa anakutusi kila mara eh?
Nilikuwa nashinda kwamba msamaha.
Anakuanga hivyo kila mara.
Hata mkiishi pamoja, hata siku ile mlikuwa mnaishi pamoja ilikuwa ni hivyo,
Tulikuwa tunaishi pamoja.
na pia bado hapo alikuwa na matusi.
Ulikuwa ukimkosea tu kidogo anaanza matusi.
Okay, lakini sasa hivi si ameomba msamaha, anasema kwamba umsamehe, umpatie one more chance, hata rudia hiyo mambo. Unaonaje?
Unajua yeye ni binadamu na mimi ni binadamu kama yeye. Mimi nitampea tu chance ya mwisho, lakini ajue mimi akinitusi tena siko na yeye tena.
Ah, okay, akikutusi tena that is the end. Okay, Bwana Muli. Bwana Muli, ongea kwa sauti bro.
Yeah, nakupata.
Naongea kwa sauti.
Sasa umesikia vile Mary anasema
Yeah, nimesikia.
ukimtusi tena that is the end.
Yeah.
Unasemaje sasa?
Mi Bwana Ghost nitarekebisha kabisa kwa maisha yangu yote.
Ni hasira uko nayo ama ni wivu ama ni nini nakusumbua ndugu yangu? Yaani mke wako akienda kutafuta kuni wewe unaona tu ako na mwanaume, sio?
Hapana, lakini naomba tu msamaha for the last chance. Mimi nampenda sana Bwana Ghost. Na singependa kumlose.
Haya, basi tunataka kupandishia hii patanisho. Nataka umwambie mke wako maneno matamu mazuri ya mwisho tukimaliza patanisho.
Hello,
Na kwa sauti ndugu yangu.
Mary, mimi nakupenda sana na ningeomba tu tafadhali unisamehe tu na urudishe moyo chini, na mali naona nakosea unirekebishe. Mimi nitakusikia kama mke wangu. So nashukuru sana kama umesamea na urudi tu tuishi. Na mimi ningekupenda sana na nitakupenda tu zaidi hadi kifo kije kututenganisha mimi na wewe. Yeah.
Okay, Mary. Una miaka mingapi?
25.
25. Na huyu bwanako?
Una 25.
Ni wote ni kama umri sawa eh? Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho, matamu matamu tukimaliza patanisho Mary.
Hello.
Yes.
Benson.
Yeah.
Umeamua tu kukaa vizuri leo?
Nimeamua kabisa.
Kabisa uko serious?
Niko serious kabisa kwa maisha yangu tena.
Basi Mungu atakujibu maombi yako, lakini takupenda tu zaidi.
Okay, nashukuru.
Sawa, kama umerekebisha hiyo maneno mengine tutaongea sisi wawili.
Okay.
Okay, Mary. Ningependa sana kukushukuru kwa kuzungumza na Radio Jambo. Na pia Bwana Benson, naomba mkirudiana pale Muishi maisha mazuri bila wasiwasi wote, sawa sawa?
Eh.
Okay.